Baada ya uchaguzi tulifanya kazi ya kuunganisha watu kwa makusudi. Tulitaka tulete umoja katika nchi yetu, na ndio maana tukakubaliana kwamba tuunde serikali ya umoja wa kitaifa. Sasa najua bado hili gumu. Wako watu wa pande zote mbili, upande wetu wa Chama cha Mapinduzi na upande wa wenzetu ambao bado hawalipendi hili jambo. Lakini mimi nakwambieni, tukitaka kuleta maendeleo tunayoyazungumzia lazima tuunganishe watu. Nimekuja kuwasihi ndugu zangu wanachama wa Chama cha Mapinduzi, tukubaliane na maamuzi haya tuliyochukua ya kuunganisha wananchi wetu Unguja na Pemba, kuunganisha wananchi wote ili tuweze kuwa kitu kimoja, tuondokane na malumbano ya kisiasa, ibaki kazi moja tu ya kuleta maendeleo. Ndugu zangu, nalisema hili na hili limo katika vitabu vyetu vya dini. Tunaambiwa tuunge udugu, tunaambiwa tuwe wamoja, tusilete mifarakano. Tunaambiwa na Mwenyezi Mungu kwamba umoja ndio dini. Kwa hivyo tumechukua maamuzi ya makusudi kabisa, maamuzi ya kuungana na wenzetu, na si chama cha ACT Wazalendo peke yake, na vyama vingine vidogo vidogo vyote, kuunganisha tuwe wamoja. Na mimi sina shaka yoyote kwamba kwa amani hii tuliyokuwa nayo na kwa makubaliano ya kuleta umoja tuliyoyafanya, kazi yetu ya kuleta maendeleo itakuwa nyepesi sasa. Na nakuahidini kwamba kazi ya kuleta maendeleo itafanyika inshallah. Tuombeeni dua. Baada ya haya, baada ya uchaguzi na baada ya kupata amani tuliyokuwa nayo na umoja wa nchi yetu, kazi iliyobaki mbele yetu sasa ni kuleta maendeleo. Maendeleo tutayaleta katika mambo mawili. Moja ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, na pili ni ahadi tulizozitoa wakati wa kampeni. Na mimi nataka niseme kwamba tumetoa ahadi nyingi, tumeziandika, hatujaisahau hata moja. Leo nasimama mbele yenu nasema kwamba nimedhamiria kutekeleza ahadi zote tulizoahidi wananchi. Nimeanza kuunda serikali. Lengo langu ni kuhakikisha kwamba wale wote ninaowateua wananisaidia katika kuhakikisha kwamba tunatekeleza ahadi zetu tulizozitoa. Na nataka niseme kwamba katika kipindi hichi cha kwanza lazima tutafanya maamuzi magumu. Naomba mtulie, naomba msitaharuki. Nataka kukuhakikishieni maamuzi nitakayoyafanya yana lengo moja tu. Sitafuti mchawi wala sifukui makaburi. Lakini yako mambo tusipoyafanya kwa maamuzi magumu, huko tunakokwenda pia kutakuwa kugumu. Leo tunazungumzia miradi ya maendeleo, miradi ya fedha nyingi. Kuna miradi ya ZUSP milioni 93 dola. Kuna mradi wa maji unaoendelea karibu dola milioni 90. Kuna miradi itakayokuja dola milioni 110, mwendelezo wa ZUSP. Tusipochukua maamuzi magumu sasa, hizi fedha zitafujwa. Iko miradi ya maji, iko miradi ya umeme, iko miradi ya barabara. Nataka nikuahidini, tutaisimamia miradi hii ili tuweze kupata thamani katika fedha tutakazotoa. Nasema haya nikitambua wazi kabisa Kwamba kuna watu nitawagusa. Nilisema katika kipindi cha kampeni kwamba katika maendeleo ya watu sitokuwa na muhali. Ugonjwa wetu hapa Zanzibar ni muhali. Kila unayemgusa ni jamaa ya fulani, mtoto wa fulani, mke wa fulani. Sasa nakuombeni mnivumilie. Nivumilieni nichukue maamuzi magumu. Lakini nataka kuhakikishieni, baada ya maamuzi haya magumu nitakayoyafanya, kila pesa, kila senti ya fedha zetu itaheshimiwa. Leo nimekaa madarakani sasa hivi mwezi mmoja na nusu tu, lakini kila unapogusa ufisadi mtupu. Lakini narudia kusema mimi sitafuti mchawi, lakini ninasema kwa fedha tutakazozitafuta sasa kwenda mbele, siwezi kuruhusu mtu azichechee hata kidogo. Ninayo dhima kwa Mwenyezi Mungu na kwa wananchi ya kutekeleza niliyoyaahidi. Sasa leo tukiwa tunatekeleza tuliyoyaahidi, halafu kuna mtu anatubomoa, kumuacha itakuwa tumejitakia wenyewe. Mimi nataka kujipambanua kwa vitendo. Mambo mengi sana tumeahidi, mengi sana. Wakati mwingine nikishtuka kutoka usingizini basi siupati tena, kwa sababu ninawaza jinsi gani tutayafanya mambo tuliyoyaahidi. Lakini kila sababu ya kutekeleza, ya kufanikiwa ipo, tukiwa tuna viongozi wazuri, tukiwa kila mmoja atakuwa na dhamira ya kuijenga nchi, sio kujinufaisha yeye mwenyewe. Hayo yatawezekana, na sasa hivi tumeshaanza kazi. Watu wanakuja wanaotaka kuwekeza katika nchi yetu, jina letu linazidi kupaa, na mimi nataka nikuahidini kwamba yale yote tuliyoyasema tutafanya, tutayafanya. Nilitangaza na narudia kusema, tutakifanya kisiwa cha Pemba kuwa ni eneo maalum la uwekezaji. Nia yangu ni kwamba maendeleo yanayopatikana Unguja yaende sambamba na maendeleo yatakayopatikana Pemba. Hapa bandari zipo, lazima ziendelezwe. Hapa uwanja wa ndege upo, lazima uendelezwe. Hapa viwanda lazima tuvilete. Hapa ufugaji wa samaki lazima uwepo. Alimradi ajira tulizozisema kwa vijana, basi angalau nusu yake zipatikane Pemba. Kama tulivyosema kwenye kampeni, slogan yetu yajayo, niombeeni dua, tutafurahi sote inshallah.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.